Rais wa zamani wa Zimbabwe Robert Mugabe amefariki wakati akipatiwa matibabu Singapore. Mugabe aliyekuwa na umri wa miaka 95 aliongoza Zimbabwe kwa takriban miongo minne. Kifo chake kinatokea takriban miaka miwili tangu kuondolewa kwake madarakani kwa kile kinachoelezwa kuwa ni mapinduzi ya kijeshi. Rais huyo wa zamani alikuwa akipata matibabu huko Singapore tangu Aprili mwaka huu kutokana na ugonjwa ambao haukuwekwa wazi. Mpiganiaji huyo wa uhuru aliendesha vita vya msituni dhidi ya utawala wa wazungu wachache katika kipindi ambacho Zimbabwe ilifahamika kama Rhodesia, na alipoingia madarakani akawa mmoja kati ya viongozi wa muda mrefu kabisa barani Afrika. Kufuatia kifo chake, Rais Emmerson Mnangagwa ameandika katika ukurasa wake wa Twitter akisema,
Ni kwa masikitiko ninapotangaza kifo cha mwanzilishi wa taifa la Zimbabwe na aliyekuwa Rais Robert Mugabe. Mugabe alikuwa shujaa wa uhuru aliyejitolea maishani mwake kuwahamasisha raia wa nchi yake. Mchango wake kwa historia ya taifa letu na bara Afrika hautasahaulika. Mungu ailaze roho yake mahali pema.